Yaani wewe utakuja kufa kinywa wazi wewe. Yaani tena naombea uende ukutane na tego mgandani ni wazungushe mji mzima. Alafu ndo uone wapi unachokifanya. Wewe unapenda kufanya uchafu kwa sababu gani? Eh? Yaani wewe una kazi ya kufanya, kazi yako ndio hii, kila ukiona sketi unaitaka. Kila sketi ya kwako, kazi yako kuzunguka kila mtaa, kila kona ya chocho, uangalie leo anapita nani. Kazi yako wewe kwenda stendi kusimama kuangalia dem gani anashuka kwenye gari anaingia mtaa huu. Wewe ni nani kwani wewe unatishia watu? Wewe nani kwani wewe bwana wewe? Acha ukahaba wewe. Mshenzi nini wewe?
Ah ah. Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe?
Du e bwana e.
Hivi Masozo una akili wewe? Kwa mwanaume gani ndio kumwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi sikuzibadilisha, sikuenda popote, niko hapa.
Eh? Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume. Utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Heka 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 heka
Nimefurahi nimekuona umekuja, mama yako nipo. Umenikuta niko salama. Ila mwanangu, hapa kwangu vigezo na masharti
Zingatiwa.
zingatiwa. Hey. Mwanangu umekuja, mimi mama yako maisha yangu ninaoishi najijua mwenyewe. Leo sipo, kesho nipo. Nipo kiguna njia kama kitoroli mama yako. Sasa ninachokitaka kwako wewe utulie hapa ndani. Sasa sio na wewe ndio umekuja hapa tushindane. Mimi nipite kulia wewe upite kushoto. Pata kushinda kweupe. Na sitaki uige nyendo zangu. Yaani wewe hapa kazi yako ni kula tu. Kula, kulala, kufua, kuosha vyombo, kazi za ndani hivyo. Mambo mengine yaache kama yalivyo. Sitaki uige maisha nayoishi mimi, sitaki uige maisha ya watu wa mitaani, sitaki. So mambo yangu mimi, kwa sababu mimi nafanya mambo yangu najua mwenyewe na mwanangu basi nimwachie hivyo hivyo. Mimi siko hivyo. Mwanangu nataka afuate masharti yangu ninayotaka mimi. Nataka mtoto wangu mimi aende kwenye misingi ya kimaadili yani. Sitaki mtoto uzurure zurure ovyo ovyo kama una kwenu. Kwa hiyo mwanangu karibu.
Nimekuelewa mamangu. Pia nikuahidi tu kitu kimoja. Uliongea yote nimesikia na nimekuelewa pia. Mimi nitafata maneno yako na amri zako mamangu. Ila pia mama, mimi nimekumisi na ndio maana nimekuja hapa leo. Najua nimekaa na baba muda mrefu sana. Nikaona nimemisi mama nije kutembelea. Ila pia mama, ondoa shaka kuhusu mimi. Mwanao muelewa, nitatulia na nitafata kile ambacho ulichoniambia.
Utanifurahisha sana. Na kila utakachokitaka kwangu utakipata. Na umekuja mwanangu uko mzima, karibu mamako nipo na kukaribisha sana. Vigezo na masharti
Zingatia.
Mi hapa mdogo wangu naishi na shemeji yako.
We.
Niko na bonge la bwana hapa.
We.
Bwana Uchebe.
Hongera.
Asante. Lakini katika kupita pita zangu katika mtaa wetu huu nikapata kijana.
Kijana?
Kijana.
Kijana huyo kijana wa kazi ama ni kijana wa design gani?
Kijana yule wa mambo yetu. Mtoto wa kuitwa Side Mnyamwezi.
Anaitwa Side?
Yeah.
Hapa mtaani.
Tau.
Mbona hapa mtaani sija kusikia mtu anaitwa Side?
Aha. Anaitwa Side Mnyamwezi, mtoto kama kilukuu, ana kinywele kimoja hano.
Anapenda kuvaa kacha.
Mkononi na shingoni. Wewe umetaharuki vipi?
Huyo si Jafari jamani.
Jafari.
Kashadanganya mtu tena Jafari.
Aha. Hapo. Sio Jafari, huyo ni Side.
Tutaona. Ila bwana huyo mwenye kinywele kimoja.
Wow. Karibu baby. Karibu mwanangu.
Asante. Mambo ya Kitanga.
Ah. Karibu. Karibu. Karibu sana mume wangu. Karibu. Make hesa kwa jua hili.
Sasa jamani unamvulia shemeji koti nje.
Shoga yangu. Udugu wangu joto. Jua ndo kama hili unaloliona. Sijakababuka bure mume wangu. Karibu.
Asante sana.
Maija, shemeji yako.
Sawa, nashukuru kukufahamu shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Habari zako?
Nzuri za kwako.
Salama. Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Asante.
Baby.
Naam.
Ndugu yangu yule mdogo wangu anaitwa Maija.
Na kweli mnafanana.
Una visa wewe?
Ya kawaida tu. Shemeji, kama utatokea umepatwa na tatizo la aina yoyote, wala usisite kuja kuniambia. Sawa?
Sawa.
Yaani tatizo la aina yoyote, wewe njoo niambie. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Tatizo
Lolote.
lolote njoo niambie.
Sawa.
Liwe la hivi au la vile, la kitamaduni au la kikawaida. Wewe njoo tu niambie, mimi nitajua namna gani ya kufanya.
Sawa.
Haya mwanangu. Wewe nimpeke shemeji yako ndani akapumzike na kuja. Sawa?
Haya, sawa.
Ngoja nipumzike kidogo.
Dada.
Wataniroga wewe.
Dada yangu jamani, nimekumisi.
Wewe unishindi mimi mdogo wangu, nimekumisi mpaka najiogopa. Wewe mtoto jamani, unazidi kuwa mzuri mdogo wangu.
Jamani.
Black Beauty. Kadogo kangu mwenyewe. Wewe bwana usije ukavunjika bega. Haya haya haya. Wewe mtoto wewe. Ehe, dada jamani wewe mdogo wangu wewe. Hivi kama umeniroga. Yaani kila siku nakuwaza na kufikiria na kuwaza mdogo wangu utabilini.
Dada wetu na
Niko mpweke mimi mtoto wa watu jamani. Haya sasa mdogo wangu, umerudi, ulikuwa masomoni. Umesoma huko, mimi natarajia dadangu mdogo wangu ana mazuri. Sasa mbona unaongea Kiswahili?
Unataka niongee Kiingereza unajua?
We, najua Kiingereza siku hizi mpaka najiogopa kwa taarifa. Sasa unabisha? Unabisha?
Twende.
Naanza. What about that me? This for come where the chuo, come home is house. Ndani ze lunch ina dinner.
Bwana dada waache tu mambo yako. Sasa unaongea nini hapo?
Nimeongea Kiingereza, karibu nyumbani kutoka chuo, kuja nyumbani, karibu ndani tuingie chumbani.
Okay, thank you.
Yaani kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi nataka umtengeneze. Yaani mimi nataka katika mihangaiko yake akihangaika amwaza Mahija. Akienda kazini Mahija. Akienda maskani Mahija. Akienda kwenye kasema labda nikakae na washikaji zangu nite story Mahija.
Mahe. Mbona limeisha hilo? Hilo dogo sana. Wewe si unamwona Bwana Uchebe? Bwana Chiko.
Unamuona?
Namuona.
Ila sio kazi ndogo, na yeye mwenyewe yuko vizuri. Nimefurukuta.
We.
Si wa mchezo, nimefurukuta lakini kidogo.
At least.
At least.
Kwa mimi ndo nataka mtengeneze yule limbwata.
Hata usijali.
Alimbwatike.
Atalimbwatika.
Kwa sababu kama mtu anafikia hatua kutaka kwenda kubaka,
Hey.
ni bora nimtengeneze tu awe wa kwangu.
Anakula kwako?
Anakula kila kitu.
Unamwekea maji ya kuoga? Imeisha hiyo. Jambo dogo sana.
Basi ndo hivyo. Basi sawa.
Na tukishindwa hapa twapanda gari.
Tashirifu. Ah!
Twapanda gari bibi.
Mbulisi la hiyo.
Aya.
Basi sawa.
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani.
Wewe naye kama mtoto hadi nije kukuelekezea nje. Haya basi twende. Umeona hii njia? Unanyosha nayo. Unaona kuna barabara pale kubwa. Unapita hivi kulia. Unaenda mbele kidogo kuna pacha mbili, ya kulia na ya kushoto. Sasa unaenda na ya kushoto, mbele kidogo kuna kiduka.
Mbona kama mbali dada?
Sasa hapo kuna umbali gani Nzela? Mbona unakuwa hivyo nawe kama mtoto? Narudia. Unaenda na barabara yetu hii. Barabara ile kubwa na hivi mkono wa kulia. Kuna pacha mbili. Kuna ya kulia na ya kushoto. Nenda ya kushoto kidogo mbele kuna kiduka. Fanya haraka Nzela.
Na sijui nitapotea.
Na tema mate chini Nzela. Yakikauka na kutia mibao kama sikujui.
Hapo samahani. Samahani. Habari yako?
Nzuri vipi? Sogea basi hata.
Samahani, naomba nikuulize. Eti njia ya kwenda dukani nipo wapi? Maana nimezurura huko afu bila mafanikio yoyote.
Ah, maduka yapo kibao tu. We mgeni maeneo haya. Unaitwa nani?
Naitwa Nzela.
Zela. Samahani Zela. Kwa naomba angalau dakika moja tu tuweze kuongea.
Okay, usijali.
Unajua katika maisha huwezi jua ni nani atakayekuwa msaada katika maisha yako, au ni nani utakayeweza kuwa naye katika maisha, au atakaye kuoa labda, atakaye kufariji kwa chochote. Mi umenivutia sana kiukweli, jinsi ulivyo, usi wako na kibeauty, umbo lako, yani uko vizuri sana. Na nitafurahi kama tunaweza tukawa wapenzi. Usijali Zela.
Jamani. Sasa duka hilo duka gani kiumbe huyu muda wote? Sije kama amepata matatizo amekutana na wauni huku kwenyewe huku mdogo wangu wenyewe mgeni. Jamani. Ah, sio kweli.
Ni jambo jema, ila kama kweli unanipenda basi ni vyema uje nyumbani nikutambulishe, ulete barua, then tuje tufunge ndoa.
Sasa Zela, mbona haraka sana hivyo? Mambo ya barua tena. Ni vizuri kwanza tukae mimi na wewe tuweze kuonana vizuri, afu zani mambo mengine yanafuata. Haina shida kwa hilo.
Okay, naona sharti hilo ni gumu, basi fanya hivi. Nenda hospitali. Then nenda kapime, kisha niletee cheti. Nadhani baada ya kuona majibu yako, huenda nitakuwa na jibu sahihi la kukujibu.
Sasa Zela, kani hofu yako wewe nini?
Hapana. Unajua sasa hivi maisha yameenda sana.
Kwa hiyo kila hatua tunaifanya lazima tuchukue hatua, kwa sababu kama unavyosema ndo kwanza tumeonana, au unaogopa kupima?
Uko sahihi. Uko sahihi.
Dada.
Vipi umeona nyago? Hivi wewe Jafari unajikuta muuni sana eh? Wewe unajikuta nani haswa, kidume sana au nani? Yaani wewe hiyo ndo kazi yako kukaa vichochoroni kuvizia watoto wa watu wakipita basi hivi wabandanisha ukutani, si ndio? Wewe huyu unamjua wewe? Unamjua nani huyu? Sasa nikwambie kwa taarifa yako, wewe ukabako ulozoea. Huyu mimi mdogo wangu alikuwa masomoni amerudi tena amekuja kujitembelea tu. Mara wewe kilega ushampitia kwa kuwa wewe ndo mwanaume sana, si ndio? Wewe mbona una tamaa, unapenda ukahaba wewe? Wewe una matatizo gani labda? Yaani wewe utakuja kufa kinywa wazi wewe. Yaani tena naombea uende ukutane na tego mgandani ni wazungushe mji mzima. Afu ndo uone wewe unachokifanya. Wewe unapenda kufanya uchafu kwa sababu gani? Eh? Yaani wewe una kazi ya kufanya, kazi yako ndio hii, kila ukiona sketi unaitaka. Kila sketi ya kwako, kazi yako kuzunguka kila mtaa, kila kona ya chocho, uangalie leo anapita nani. Kazi yako wewe kwenda stendi kusimama kuangalia dem gani anashuka kwenye gari anaingia mtaa huu. Wewe ni nani kwani wewe unatishia watu? Wewe nani kwani wewe bwana wewe? Acha ukahaba wewe. Mshenzi nini wewe? Chana na shetani.
Wivu. Ha?
Bado zipo tu.
Mbili. Ah, tatu zipo.
Sisi hapa hizi.
Mimi njoo napiga pale jamaa je huku.
Ah, ile baba baadaye sinakuja kula mbili hizi.
Ah, yeye kapiga nzuri. Unajua nilikuwa napiga sababu gani? Apiga hapa huyu aje huku.
Yaani hizi mbili hizi ndio zilikuwa zinanizingua mimi hizi mbili hizi.
Ahoja hiyo.
Eh? Bala libao likoje?
Imebadilika.
Hapo mimi nafanya hiyo. Nikiomba unakuja huko hapa.
Unajua mimi napendaga bao liishe mapema sasa. Kama tuna kesi leo.
Mambo vipi wazee?
Habari vipi?
Poa kama kaa.
Kama kaa, naona ile ile.
Bana upo wewe?
Vipi mwanangu, umeshakata vipi?
Fresh.
Bana karibu madandari bwana.
Ah, poa. Eba mkulu we.
Karibu madandari.
Niko na mazungumzo na wewe bwana, ila naona uko busy hapo, sijui inakuaje.
Maongezi. Tuongee tu au?
Ila ushindi. Wewe kamsikilize, lakini ushindi.
Au kama
Basi maliza kama chapu mnamaliza.
inawezekana kabisa. Haina shida.
Heka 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 mitaani. Heka heka.
Bana mkulu we. Bana samahani bana. Sasa hivi mdogo wako kuna goma nimelipata tandamu hilo. Mama la mama hilo. Tenki. Kwa vipi yale mambo yako yale hapo yale uniuzie bro?
Unajua Jafari, wewe kuna kitu unakosea. Sawa. Mimi nauza zile dawa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, wagonjwa wa lile tatizo. Mimi nawauzia dawa za nguvu za kiume watu ambao wana upungufu wa nguvu za kiume. Sasa kama wewe nguvu unazo, alafu ukitumia zile dawa uko kwenye hatari ya kuzipoteza kabisa hizo nguvu zenyewe. Mimi nikuulize swali. Wewe umeoa?
Hapana, mimi sijaoa.
Sasa kama hujaoa hizi dawa unazitaka za nini? Maana yake ni kwamba wewe unataka ukamkomoe mtu. Sasa hilo sio lengo, yani sio lengo kabisa ya zile dawa. Isipokuwa vijana wa sasa kwa akili zenu jinsi zilivyokuwa mbovu ndio mnatumia kwa matumizi ambayo si sahihi.
Mkulu bwana. Fanya hivyo bwana, acha masiara bwana. Bro, si unajua mimi sitaki niwahi kufika bwana. Mimi nataka nitembee. Yaani hata nikija nikifika niko hoi. Si unajua bwana bro.
Ila sio kesi. Unajua mimi ni mfanya biashara. Hizi dawa nasafiri naenda Kongo wapi nazichukua kwa sababu najua hili tatizo sasa hivi limekuwa kubwa. Lakini sasa hivi nina dawa nimeitwa huko Sambani, inaitwa Mgosi Agona. Sijui unanielewa. Sasa kwa sababu mimi mfanya biashara, mimi nakuuzia hii dawa. Ila sikuchagulia aina ya matumizi ambayo unafanyaje, unataka kutumia. Unatumia na nani na nani, hiyo mimi najivua. Sawa sawa? Mimi naenda kukuuzia hiyo dawa. Sijui unanielewa. Hayo mengine na kuachia wewe. Sijui unaelewa?
Tashukuru bwana.
Tuongozane, tuongozane.
Haina shida bro.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 heka. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo. Heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge. Heka mitaani. Kuna maija na masozi. Heka heka mitaani. Huyo mchaluko dada somoe. Heka heka mitaani.